Funga macho zeni tuanze kutafuta mayai. Mpo tayari eh? Mshafunga macho?
Tayari.
Sawa sawa. Basi nitawaruhusu waanze kutafuta mayai. Yai unatakiwa kulichagua kwa kutumia stiki tu na sio mkono. Ulipointi kwa stiki ulichome ndipo utakuwa umelichagua. Mpo tayari eh?
Uko tayari?
Okay, basi twenzao tukaianze hiyo kitu. Anza. Yes, mpenzi mtazamaji, ni mchezo wa bahati nasibu. Yes, Happiness kapata yai la kwanza. Hivyo tumpe nafasi yale yai lake ndipo tusubiri tuendelee. Bwana, hiyo ni yai la kwanza. Mr. BONIFACE bado hajapata chochote. Bado hajapata chochote. Ngoja tumpe muda ndipo tuendelee. Usisahau mwishoni mwa mchuano bingwa anaondoka na kitita cha shilingi 10,000 za Kitanzania. Ah, Mr. BONIFACE anasubiri. Anasubiri kwa hamu nafasi nyingine ianze. Nadhani atakuja kwa kiwa makini kabisa kwa raundi hii. Mko tayari eh? Ya, basi tunaendelea tena. Anza tena. Yes, mchezo wa kutafuta yai. Mchezo wa kutafuta yai. BONIFACE anapata yai, lakini naye Happiness anapata yai lingine. Wote wale ndipo tupate mshindi. BONIFACE anaona hapana, anaongeza na chumvi kabisa. Ndipo wale yai. Sawa sawa, Mr. BONIFACE. Hivyo Happiness kapata mayai mawili na BONIFACE kapata moja. Mbele yetu kuna mayai mawili. Kwa hiyo BONIFACE ana nafasi ya kushinda, lakini na Happiness ana nafasi ya kushinda pia. Acha wale mayai, lakini waendelee tena na challenge hii. Nadhani wote wanaelekea kuwa tayari kuendelea na challenge. Mr. BONIFACE kapata yai moja na Happiness na mayai mawili. Nadhani wote wako tayari. Twende kazi tena. Ndio. BONIFACE anapata yai lingine. Hivyo anapata nafasi ya kula. BONIFACE kapata mayai mawili na Happiness kapata mayai mawili. Yai ni moja lililobaki. Je, ni nani atapata yai hilo na kuibuka mshindi? Mimi nimeshikwa na shauku. Mimi nashikwa na shauku. Mimi napatwa na msisimko. Acha tusubiri BONIFACE akila yai hilo, zeni tuangalie nani anapata ushindi huu. Yai ni moja limebaki na wote wameshibana kwenye pointi. Huyu mtazamaji wa TTS, karibu kwenye The Search, na leo hii washindani waliopo mbele yetu Mr. BONIFACE pamoja na Happiness watashindana kutafuta mayai, na mshindi ni yule ambaye ataweza kupata mayai mengi kuliko mwenzake. Anaruhusiwa kula mayai hayo, lakini pia vile vile mwishoni anaondoka na donge nono la shilingi 10,000 ya Kitanzania. Mpo tayari eh? Basi washindani wetu wataruhusiwa kufunga macho yao blindfold, zeni wata